Ambia amekuja mwenye fujo. Usiposema amina nakupa ufundishi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema amina kwa nguvu. Hapo sawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawapenda sana. Amina. Mjipigie makofi kwa sana wapenda. Kwanza watoto wenyewe bado ni vijana, mnapiga makofi kwa nguvu, mnashangilia kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umeelewa? Wacha mahala pakae kimya penye wazee, lakini penye vijana tukasikia kelele za vijana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo anapanda baba mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anapenda makelele, anapenda makofi, anapenda vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili uweze kufunguliwa na utabiriwe, uwe unapiga makofi afu unasema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaelewa, ngoja nikwambie, kuna mazingira tumetofautiana. Kuna baadhi ya mazingira mkiingia kuabudu hamtaki kupiga kelele zaidi ya mmoja tu. Lakini huku Mungu mwenyewe anataka kelele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, piga makofi moja kwa moja ninapomleta baba mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pigie Yesu makofi. Nyakati zote zilizopita.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu uko salama. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Naomba kusoma nafasi yako keti mahali ulipo. Jana nilijitambulisha majina yangu na nilisema niko hapa kwa semina ya siku tatu, jana, leo na kesho. Nitamaliza. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini katika siku tatu hizi utauona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi hii sitatumia muda wangu mwingi, nitaongea kwa ufupi sana, nitawaacha sio muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Natamani jioni nifundishe kile ambacho Mungu amenituma kufundisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo nataka tu nikufundishe kitu kidogo sana ili nikupe nafasi ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya jioni. Haleluya kanisa. Alafu saa 9 jioni nataka niwashe moto hapa. Sema amen. Tuko pamoja kwa Mungu. Haleluya. Sema amina kanisa. Lakini kuna mambo ni muhimu kuyafahamu kabla ya kuwekwa huru. Sema amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipojua haya nitakayozungumza, unaweza kujikuta unatembea kwenye utumwa miaka nenda miaka nenda rudi.
Ndio.
Sema amina kanisa. Na usione breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mnaoja niwahamishe huku mbele. Mweni? Sema kwa sauti. Tena. Yes, sema tena mwanzo. Sema somo letu linaitwa Mwanzo. Sema mwanzo. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa kuwa tunasoma tumetoa ujumbe unaitwa Mwanzo, nitaanza kushughulika na kitabu cha Mwanzo. Sema amina kanisa. Haleluya. Leo nitasoma angalau vitabu viwili vizito, kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka, na vingine vya ziada nitavitaja, lakini vitabu viwili vitakuwa vitabu vya msingi sana. Haleluya kanisa, ambavyo vitasaidia kwenda hatua nyingine katika roho. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari kuanzia wa kwanza. Nataka nianzie kitabu cha Mwanzo. Hichi kitabu cha Mwanzo kinaitwa kitabu cha mianzo. Kitabu cha nini? Mianzo. Sema amina kanisa. Ukisikia kitabu cha Mwanzo maana yake ni kitabu cha mianzo. Yaani mianzo yote unaijua wewe. Haleluya kanisa. Ni mwanzo wa uzima, kitabu cha Mwanzo. Ni mwanzo wa magonjwa, kitabu cha Mwanzo. Ni mwanzo wa mwanadamu, kitabu cha Mwanzo. Ni mwanzo wa kujenga, ni mwanzo wa mimea, ni mwanzo wa watu. Ni mwanzo wa kuachana. Haleluya kanisa. Haleluya. Sio neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu. Nyinyi mnafikiri kuna jipi hapa? Haleluya kanisa. Ni mwanzo wa mauti, ni mwanzo wa kufa, ni mwanzo wa kuuana, Ni mwanzo wa kuzaa. Umeelewa vizuri? Hichi kitabu cha Mwanzo ukikielewa, kitabu cha Mwanzo, ukishughulika na kitabu cha Mwanzo, mzee wangu, umeshughulika na maisha yako. Haleluya kanisa. Kuna mambo leo yanakusa mzee, hayahusiani na umri wako, hayahusiani na tarehe uliozaliwa, hayahusiani na saizi unavyoishi saizi, yanahusiana na mwanzo. Haleluya kanisa. Inawezekana huko mwanzo wakati maisha yako yanaanza kuna kitu kiliharibika kule. Sema amina kanisa. Sasa leo tunashughulika na vitu ambavyo vimekuwa vimeshaota mizizi muda mrefu, alafu unavikata vitu vya juu wakati hujashughulikia nini? Mwanzo. Sema mwanzo. Sema mwanzo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukiona watu wanakufa, mwanzo ndio walianza kufa. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona watu na upako, mwanzo. Ukiona watu ni wakali, mwanzo. Ukiona watu ni wapole, mwanzo. So hiyo mwanadamu wa kwanza kuwa mpole ndani ya Enoki. Enoki, sio jamani? Anasema alikuwa mwanadamu mpole kuliko wanadamu wote. Mwanadamu aliyeua mwenzie wa kwanza ni Kaini, mwanzo. Haleluya kanisa.
Amen.
Mwanadamu aliyemwasi Mungu kwa mara ya kwanza Hawa.
Ndiyo.
Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui mnaelewa ninachozungumza hapa sasa. Kwa hiyo nataka niongelee kuhusu mwanzo, itakusaidia kwenda mbele kidogo. Haleluya.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mwanzo 1:1. Anzia pale. Inasemaje?
Amina. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Tuseme hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Anasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Tena utupu.
Nchi ilikuwa ukiwa. Sema ilikuwa ukiwa.
Ilikuwa ukiwa.
Wakati Mungu anaumba, nchi ilikuwa Alafu utupu.
ukiwa. Tena utupu.
Haleluya. Maneno haya mawili Kaini yashikilia sana vizuri. Wakati Mungu anaumba dunia, dunia ilikuwa ukiwa. Haleluya. Alafu ilikuwa utupu. Haleluya. Haya maneno mawili ni muhimu sana kuyashika. Haleluya kanisa. Ilikuwa
ukiwa na
alafu ilikuwa Wakati Mungu anaanza anaumba dunia, dunia ilikuwa kiwa na utupu.
ukiwa.
Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa binti tuanzie hapa. Haleluya. Mimi ni mwalimu. Ukiondoa utume, ukiondoa uchungaji, mimi ni mwalimu. Nitakufundisha. Sema amina kanisa. Tukianzia hapa sasa. Haleluya kanisa. Ukiwa na utupu.
Ndio.
Hakuna ukiwa. Haleluya kanisa. Neno ukiwa linatumika hasa ulikuwa na watoto amekufa. Sawa jamani? Haleluya.
Amen.
Unanisikia vizuri? Ulikuwa na mume amefariki. Huo unaitwa ukiwa. Sawa jamani?
Amen.
Maana yake ukiwa unatokana na kwamba nilikuwa nacho. Kwa sababu kama ulikuwa tangu unazaliwa hauna mtu, huwezi kuwa ni mkiwa. Wewe ni mtupu. Umeelewa hapo sasa? Haleluya kanisa. Ukiwa na washirika wengi wakiondoka unakuwa mkiwa. Mtupu ni siku ulipotoka Iringa ulikuja hapa mtupu. Na katika utupu ule haukukusumbua, ulikula ugali wako kwa raha, kwa sababu ulijua mimi ni mtupu, sijaja na mtu, Mungu atanipa. Haleluya, ni mtupu. Ila kama walikuja alafu wakaondoka, unakuwa mkiwa. Kwa mfano, hakuna kitu kinauma kama kupiga makofi wakati ukiwa mkiwa. Iko hivi. Yaani kama nimetoka Iringa hapa nimetoka huduma peke yangu. Najua niko peke yangu. Yaani ninaposali nikisali hata siangalii nje, nani anakuja, nani haji. Najua niko mwenyewe. Niko mwenyewe. Lakini wakishakuja kama hivi, wakiondoka kesho, umeelewa tu mzee? Wakiondoka kesho, napokuja hapa najiona ni nini? Kwa sababu nilizoea nikipiga makofi na wewe unapiga nani? Kwa hiyo ukiwa unakuwa ukiwa. Haleluya kanisa. Sasa dunia ilikuwa na vitu viwili, ilikuwa ukiwa na ilikuwa utupu. Na kuonyesha kwa nini hivyo vitu vimetajwa pale. Kwa nini vimetajwa vitu viwili wakati mmoja? Na haya maneno hayafanani. Na kila neno linasimama kwa zamu yake. Sema amina kanisa. Lakini yote yana maana. Na hapa palikuwa na vitu vyote viwili wakati mmoja. Dunia ilikuwa kiwa na ilikuwa tupu. Dunia ilikuwa kiwa na ilikuwa tupu pale pale kwa wakati huu. Nitakuonyesha ilikuwa kuwaje mambo hayo yote mawili yakatokea kwa wakati mmoja. Sasa twende pamoja. Ilikuwa ukiwa na utupu. Alafu sasa giza lilikuwa usoni. Anasema nini?
Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza kale lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Nimesema andika maneno mawili haya. Ukiwa alafu utupu. Alafu la tatu utaandika giza lilikuwa nini?
Lilikuwa juu.
Usoni.
Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kuna vitu vile vinapia hapa sivielewi. Sema amina kanisa.
Amina.
Giza Vilindi vya maji. Giza na maji. Giza na nini? Haleluya. Sema amina kanisa la Mungu. Giza na vilindi vya maji. Ni twende taratibu ndani kusaidia huko mbele, nitakufundisha kitu cha maana sana. Sema amina kanisa. Giza na vilindi vya nini? Vya maji. Sema amina kanisa.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Haleluya. Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Mbele kidogo unagundua kuna dunia ilikuwa tu, haikuwa haina kitu kabisa. Ilikuwa na maji, ilikuwa na giza. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa twende hapo mbele kidogo, nitakupa ufunuo. Pale mbele panasemaje? Mungu,
Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
kwa hiyo roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ilikaa juu ya uso wa maji. Haleluya.
Amen.
Zingatia, dunia ilikuwa utupu. Alafu unaambia unaambiwa kuna maji na giza. Alafu roho ya Mungu akatulia juu ya nini? Wa maji. Twende.
Anasema Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema na iwe nuru. Ikawa nuru. Hivi unaanza kuona kitu cha kwanza kuumbwa ni nini? Nuru. Si ndio? Nuru. Nuru. Sasa twende pamoja tuongee lugha inayofanana hapa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Giza liliumbwa, alikuumbwa? Eh? Lilikuwepo. Ah. Kwa hiyo giza halikuumbwa. Automatically lilikuwepo.
Ndio.
Sawa. Maji yaliumbwa, hayakuumbwa? Hayakuumbwa. Kwa hiyo maji hayakuumbwa. Hebu twende pamoja, nikupe ufunuo wa kiroho. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa.
Amen.
Kama havikuumbwa giza na nuru, asili yake ni wapi? Kwa sababu Mungu ndiye ndio Alfa, yaani yeye ndio mwanzo, yeye ni mwisho. Haya, giza lilitoka wapi? Na maji yalitoka wapi? Yalikuwepo wapi? Dunia inasema wa kwanza ni Mungu na wa mwisho ni Mungu. Yalikuwepo wapi? Yalikuwepo wapi? Hayo maji na giza vilikuwepo wapi? Na Mungu cha kwanza anachoanza kuumba, anaanza kuumba nuru. Haumbi giza, kwa sababu giza automatically lipo.
Ndio.
Lipo.
Amen.
Sio mtu amenielewa hapa?
Amen.
Giza lipo.
Ndio.
Giza linafanya kazi.
Amen.
Limekuwepo pale. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anaweza kunielewa ninachosema hapa.
Ndio.
Sasa nisikilize mtu wa Mungu, ni unisikilize vizuri. Haleluya. Anaposema giza, Mungu akasema iwe nuru. Hebu tumalizie mstari. Akasema iwe nuru, hapo akasema iwe nini? Nakwambia kitu cha kiroho sana hapa ambacho cha msingi sana,
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio. Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza.
Nuru na giza akatenga.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Kwa hiyo giza akaita usiku, hata hajaliumba, akaita nini? Usiku, wakati hajaliumba, akalipa jina bila kuliumba.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Uumbaji ukakamilika siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Siku ya kwanza uumbaji wa Mungu ukafanyaje? Ukakamilika, si ndio jamani? Siku ya kwanza uumbaji wa Mungu ukawa umekamilika. Ikaja siku ya pili, utaendelea kusoma wakati mwingine kule.
Anasema Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Anasema Mungu akalifanya anga, akayatenga maji.
Tulia pale sasa, tulia hapo, tulia hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa tuanze kuelewana vizuri hapa. Sema amina kanisa. Binti, tunanisikia vizuri eh? Haleluya. Nini ambacho kinazungumzwa hapa sasa? Nini ambacho kinazungumzwa kwenye ulimwengu wa roho hapa? Sema amina kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapata vyombo eh? Oh, sawa. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya mtu wa Mungu. Amen. Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inaposema Mungu akasema iwepo nuru. Iwepo nini? Haleluya kanisa. Na akusema iwepo giza. Haleluya. Akataka iwepo nuru na maji pale. Sema amina kanisa. Nini ambacho kilitokea katika uumbaji wa Mungu? Kwanza tuanzie hapa nyuma. Nataka nikufundishe Jessica Biblia hii. Nyinyi mnaifahamu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Haleluya kanisa. Lakini Biblia hii ina kitabu kingine kiko nyuma ya kitabu cha Mwanzo ambacho hicho kinasomeka kwa ufunuo, hakisomeki kwa maandishi. Na hiki huwezi kusoma wewe. Hiki ni mpaka mimi naweza kukusomea hicho kitabu. Sema amina kanisa. Nyinyi mnajua kitabu cha Mwanzo kilianzia sura ya kwanza. Mimi kuna sura najua iko inaitwa zero, sura inaitwa zero. Kuna vitabu viko hapa nyuma vimeandikwa nyinyi hamvijui, na nitakuonyesha leo kitabu hivyo. Sema amina kanisa. Nikuonyeshe. Nikuonyeshe vitabu ambapo hujawahi kuviona na hata pastor hajawahi kuonyesha. Na kuna wachungaji hawajui kuna vitabu vimeanzia huko nyuma. Nyinyi mmekutana hii cha kwanza hapa kinaitwa Mwanzo. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Bitu nikuonyeshe kitabu cha kwanza. Haleluya. Kitabu cha kwanza kinaitwa Giza na kitabu cha pili kinaitwa Maji ambacho kilikuwepo hata kabla ya kitabu cha Mwanzo. Haleluya kanisa. Ndio nakupa taarifa sasa. Kuna kitabu kilikuwepo kabla hata ya kuumba dunia. Maji yalikuwepo na giza lilikuwepo. Na kama kilikuwepo kuna kitabu kiliandikwa huko nyuma. Labda nikuonyeshe kitu cha msingi cha kiroho na kuonyesha kitu cha msingi cha kiroho. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaumba dunia, kitabu cha Mwanzo, Jessica. Huyu shetani alikuwa ameshaasi, alikuwa hajaasi? Beatrice, wakati Mungu anaumba dunia, huyu shetani alikuwa ameshaasi, alikuwa hajaasi? Alikuwa ameasi kule mbinguni. Si ndio? Kwa hiyo wakati Mungu anaumba dunia, shetani alikuwa alishaumba kwa miaka na? Sawa sio sawa? Sawa. Haleluya kanisa. Okay. Biblia inasema shetani alipomkosea Mungu akatupwa chini. Akatupwa chini. Chini ilikuwa ni wapi? Nakupa kitabu ambacho hujawahi kukiona. Alitupwa chini wapi? Kama dunia ilikuwepo, ilikuwa haijaumbwa, alitupwa chini wapi? Giza. Alitupwa chini wapi? Kale. Shetani alitupwa chini wapi? Kama dunia haijaumbwa, kama shetani alimwasi Mungu kabla dunia haijaumbwa, alitupwa baada ya uasi. Na Mungu akamtupa chini na malaika zake akamtupa wapi? Si ndio? Si ndio? Mmesahau wakati Yesu alikuja duniani alisema nini? Alipomfuata shetani alimwambia nini? Alimwambia nitakupa hivi vitu vyote ukinisujudia. Maana yake shetani alitupwa chini ya dunia akiwa amemilikishwa vitu vyote duniani. Ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Sasa nitakupa kitabu cha kilichokuwa kimeanza kabla ya kitabu cha Mwanzo. Ni hivi, hii dunia ya kitabu cha Mwanzo ni dunia ya pili, sio dunia ya kwanza. Hii ni dunia nini? Ya pili. Dunia ya kwanza iliumbwa, ilikuwa na miti, ilikuwa na maji, ilikuwa na kila kitu unachokiona duniani. Kulikuwa na viumbe hai vinaishi duniani. Viumbe vilikuwa vinaishi duniani. Dunia ya kwanza kulikuwa na viumbe hai vinaishi duniani. Kulikuwa na miti, milima, kulikuwa. Haleluya. Wewe nikuonyeshe kitu cha kiroho. Unafahamu baharini kuna miti, kuna miti. Unafahamu baharini kuna milima? Au hujui kama chini kuna milima? Au hujui baharini kuna mawe kama ulivyo unaona mawe Iringa? Unajua hujui? Yale mawe hayakuumbwa kukaa kule chini. Nisikilize vizuri, nakupa ufunuo leo. Nakupa leo ufunuo. Dunia ilikuwepo, iliumbwa na ilikuwa ni njema huko mwanzo. Wakati shetani ameasi, sikiliza ufunuo huu. Shetani alipoasi, hasira ya Mungu ilimtupa kutoka mbinguni ikamtupa duniani. Ilipomtupa duniani, kile kishindo chake kasometa cha ufunuo, anasema tetemeko kubwa likatoka, dunia ilizamishwa chini. Dunia hiyo unaiona hii na mimea yote ikazamishwa. Ilipozama chini, maji yote yakapanda juu. Unapata ufunuo hapo sasa? Umesikia vizuri? Maji yakapanda juu. Umeelewa vizuri? Miti iliyokuwepo inaishi wakati wa ardhini ilizamishwa, ndio kuna miti ya baharini. Wanasema miti, kuna miti iko chini ya bahari, inaota, inastawi chini ya bahari. Ilitoka wapi? Ile ilizamishwa na shetani baada ya kuanguka ti, dunia ikatitia chini, ikazama, ikazama na mawe, ikazama na nini? Na miti, ikazama na kila kitu, ikazamisha chini. Unanisikia hapo sasa? Kwa hiyo maji yakapanda juu. Elewa hapo? Sasa mkumbuke jambo moja rahisi. Shetani alipotupwa alizamisha ardhi, ila yeye hakuzama.
Akawa anatembea juu. Ndio maana giza, shetani ni giza. Ndio maana yeye hakuumbwa mara ya pili tena. Ndio maana dunia, Mungu alipoumba dunia mara ya pili alikuta giza na maji. Alimkuta shetani duniani, ndio mmiliki wa shetani kwa duniani. Alimkuta shetani, alikuta na maji. Vitu vingapi? Kwa ule uumbaji ni uumbaji wa pili ambao Mungu anaufanya sasa kwa ajili ya mwanadamu. Kama kuna mtu ananielewa hapa, angesema mchungaji, asante sana kwa kuja kwa Mungu anabariki. Sema amina kanisa. Haya, hili hujawahi kulisikia. Ndio maana sema hili huwezi kulisoma na utalipata popote. Unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu kupata ufunuo hiki ninachokiongea hapa. Na hiki nimekupa ufunuo hii ili nikutane nikufundishe kitu gani ambacho wewe kwenye maisha yako kimekosekana. Unanielewa ninachosema? Bwana asifiwe sana. Nani ameanza kulielewa sasa?
Amen.
Nani ameanza kulipata kidogo sasa? Ushawahi kusikia Injili? Ushawahi kusikia? Walio wengi wanaanzia hapa kitabu cha Mwanzo ya kwanza hapa. Sema amina kanisa.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Sema amina kanisa.
Amen.
So unisikilize vizuri. Haleluya. Nina wasiwasi hata nguvu alikuwa binadamu. Na yeye tu alipokanyagwa kule akatokea huko samaki. Na wasiwasi alikuwa binadamu. Alikuwa anaishi huko juu. Mimi nina wasiwasi. Sina hakika lakini nahisi huyu nguvu mwenye sura kama binadamu huku, binadamu huku huku samaki. Na wasiwasi alikuwa binadamu. Hasa katika kuangukiwa na zile nani? Akabondwa hivi, umeelewa vizuri? Tukapata huko nini? Mkia. Haleluya. Sema amina kanisa. Sijui mnanielewa hiyo watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnaanza kupata picha ile kuzungumza sasa. Sasa Mungu anaanza kuja kuumba. Na ndio maana hashughuliki tena kuumba maji. Hashughuliki tena kuumba nini? Na hata ardhi yenyewe haikuumbwa. Ardhi haikuumbwa. Hakuna mahali Biblia Mungu akasema iwe ardhi. Ila Mungu akasema maji yajitenge. Maana tangu mwanzo maji yalikuwa yamejitenga na ardhi ilikuwa mahali pake. Shetani akazamisha ardhi ikabakia kuwa ni maji tu. Kwa hiyo Mungu hatua ya pili ya uumbaji anaanza kusema maji yajitenge na nchi kavu paonekane. Sasa paonekane maana papo. Kama paonekane maana papo. Kwa sababu kama maji kujitenga ni kitu ambacho tayari kipo, kinajitenga tu. Ndio maana nuru ilianza kuumba sasa, iwe nuru iliumbwa. Lakini maji na ardhi yaliambiwa tu yarudi kwenye mahali pake. Kwa hiyo maji yakakusanywa kutoka huko Kibaha yakapelekwa wapi? Kule Kunduchi. Yakapelekwa kule Kurasini. Masaki yakapelekwa kule Tegeta. Ili hapa Visiga hapa pawe pakavu. Kwa hiyo ardhi ilikuwepo, ile ilikuwa imezamishwa wapi? Chini. Mmeanza kulipata hapa? Mmeanza kuliona kusema sasa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hili lisipoeleweka vizuri sitaweza kukusaidia kufungua leo. Ndio maana nimeanzia hapa taratibu ili niende nataka kwenda. Nipeleka kama unatuambia kwa uweze kusaidia nini? Nitakwambia nakusaidia wapi. Na nitakwambia wapi umekwamishwa na wapi umezamishwa. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona dunia ilipokuwa inaumbwa awamu ya pili, ilikuwa inaumbwa katika hali ya awamu ya pili kabla baada ya uharibifu wa kwanza. Sema amina kanisa. Niliwaambia hivi, Lucifer hana tofauti na Gabriel na Mikael. Leo ukipita duniani utakuta watoto wazazi wanawapa mtoto Gabriel, Mika. Sio jamani? Lakini hatusikii unamwita mtoto wa Lucifer. Ni sawa sio sawa? Shetani alikuwa nafasi ya pili ya Mungu Baba. Kutoka Mungu Baba anakuja Shetani. Kama Shetani asingeliasi, ungetamani kumuita mtoto wako Lucifer. Umesikia vizuri? Kwa sababu huyu mtu hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mtu mwema. Ubaya wake unakuja baada ya kuasi. Baada ya kuasi ndio ubaya wa mtu unaanza kuonekana. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama shetani asingeasi, maana yake kuna mtu angetamani kumuita mtoto wake Lucifer. Ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Kwa hiyo shetani alikuwa ni mtu mzuri. Haleluya. Ila uasi wake ndio kapelekea kuwa mtu mbaya na kutupwa duniani. Haleluya. Ina maana Dunia. Sema amina kanisa. Haleluya. Leo nitakwambia hata wewe hayo matatizo uliyokuwa nayo hukuzaliwa nayo. Ni shetani alipoingia alizamisha afya, akapanda magonjwa. Umeelewa kusema Mungu? Haleluya. Kale, uzaliwe kwa nini mwema sana? Mungu alikusudia mema, uolewe, uwe na kazi, uwe na maisha mazuri. Shetani akaona wivu, akafanya uasi, akaingia ndani mwako. Alipoingia ndani mwako akameza afya, akameza fedha, akameza amani, akameza furaha, na mwisho wa siku unajikuta unatembea kwenye laana, na kati wewe sio laana, wewe sio giza, wewe sio magonjwa, wewe sio masikini, wewe sio kuonewa, wewe sio kukataliwa. Lakini shetani amesababisha kitu fulani maisha yako, amezamisha baraka zako, amezamisha maisha yako. Alipoingia kwako, kama aliingia kwenye ardhi ikazama, akiingia hapa anazamisha nini? Ndoa inazama. Akiingia hapa uzazi unaondoka. Akikaa juu yako, haleluya kanisa, huduma inazama. Hata ukiwa mchungaji, akikaa hapa anazamisha maono, anazamisha huduma, anazamisha kusudi. Eti mimi marudi mnaona. Bwana asifiwe sana. Ikawa nuru, ikawa nuru. Sema amina kanisa. Ikawa nuru na ilikuwa. Sema amina kanisa. Nini ambacho nataka nikwambie jioni ya leo? Haleluya. Haleluya mama. Mama, hebu acha vyombo hivi. Niangalieni mimi. Haleluya kanisa. Hivi vyombo vipo tu. Haleluya. Mtazame.